Ahlan wa sahlan, Ijumaa Mubarak, Ijumaa Karim. Tunakutana tena kama ilivyo kawaida hapa Viwanjani. Leo ikiwa ni siku ya tano kuanzia Jumatatu mpaka leo Ijumaa, siku ambazo Viwanjani inakuwa hewani kuanzia saa 3 mpaka saa 6 kamili za mchana. Na matukio ni mengi na kubwa zaidi kwanza kabisa ni kuhusiana na michuano ya CHAN ambayo robo fainali inaanza leo viwanja kutimua vumbi. Zile timu 8 ambazo zimeingia robo fainali leo kuna michezo miwili lakini Tanzania ambao watakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba wa Atlas Morocco. Miongoni mwa mechi ambayo kwa kweli dua zinahitajika kuwa nyingi mno kuhakikisha kwamba Tanzania wanaweka tena historia katika michuano hiyo kwa ngazi ya timu ya taifa. Na kuhusiana na timu ambazo zinajiwinda na ligi kuu ya NBC, maandalizi yanaendelea katika kambi zao, lakini pia usajili ambao umekuwa ukiendelea kufanyika kujiimarisha zaidi kuelekea katika msimu mpya wa mashindano. Kuna wachezaji wameshapewa mkono wa kwaheri, utakuja kusikia hapa ni nani ambaye amekwishaondoka tena. Wakati huo kuna timu zingine zikiwa zinajitafuta kwamba na muda ukiwa unakwenda, muda unakimbia, muda haumsubiri mtu. Ulama niko hapa leo hii kama kawaida, Eid Salum pamoja na Andrew Nkini yuko hapa pamoja na Rashid Hamis, wataalamu wa mambo niko nao hapa kama kawaida.
Bada kheri, Andrew au Philip?
Philip Nkini. Unajua nilikuwa nachanganya Andrew Kinga mkono. Aha. Unajua ukishakuwa na
Unajua ukiwa na hela unaitwa Philip.
ukiwa na hela
Unaitwa Philip. Ila ukiwa una hela unaitwa Filipo.
na katika Andrew ukiwa na hela ni
Ukiwa na hela unaitwa Andrew. Ukiwa una hela unaitwa Andrea.
Andrea.
Andrea una kitu, yani uko mtee.
Kama ilivyo Mohamed na Mudi.
Yani uko mtee. Dukina dankache.
Na ndugu yetu Kinga Mkono tunamhitaji sasa.
Sasa yeye ndo anatuambia anaitwa nani?
Philip hapo.
Philip, sasa Philip.
Kwa hiyo basi, kwa hiyo ipo Sawa bwana.
Maanake fulusi ipo. Ukiitwa Filipo maanake da.
Nkini, unakubaliana na hayo ya Rashid?
Yuko sahihi.
Yuko sahihi.
Yuko sahihi.
Mohamed
Muhammad mtu fulani hivi wa wazifa fulani.
wadhifa Sawa.
Ukiitwa Mudi,
Yeah.
Chala chala. Ugali na mbilimbi.
Ugali na milimbi.
Na mbilimbi.
Sio mchezo.
Mbali hiyo.
Kwa kuchangamsha kidogo Rashid, wakati nakuja nimeona zile heka heka. Nilikuwa naisikia ile harufu ya nusu finali.
Ndio.
Nilikuwa naisikia.
Nchi imechangamka. Nchi, unajua nchi imechangamka na tunaamini kwamba mambo yatakuwa
Ndio. Utaenda?
kwenda lazima niende Sheikh.
Utaenda.
Kwenda lazima niende.
Philip,
Ya, ni jambo la lazima.
Unajua kuna wale,
jambo la lazima.
unajua kuna maeneo ambayo ushakaa.
Yaani sio la kubembelezwa hilo.
Unajua kwa kusema tushakaa maeneo Msasani, Vingunguti, Kigogo, Mwananyamala. Ushakaa maeneo
Katika hayo ambayo umetaja manne, matano Sehemu mbili.
na Magomeni. Na Magomeni. Ushakaa maeneo haya.
Sehemu mbili nimekaa. Sio umetaja maeneo matano, sehemu mbili nimekaa.
Sembili nimekaa. Hasa maeneo sio kwa ubaya lakini.
Nimekaa hayo maeneo.
Kwa asilimia kubwa. Yaani hapa wanafuatilia. Unaweza kana
Naam, tunakwenda kuangalia taarifa zetu za kwanza katika soka letu. Naam, tunakwenda kuanza kuhusiana na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC. Klabu ya Yanga Sports Club maarufu kama timu ya wananchi imekamilisha usajili wa beki wakati Frank Asik Kwabena kutoka klabu ya Singida Black Stars yenye maskani yake pale mkoani Singida. Frank Asik anamudu kucheza beki wa kati, lakini pia kama beki wa kulia anakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Yanga. Kwa muktadha huo, Yanga watalazimika kuliondoa jina moja la mchezaji wa kigeni ili kupisha usajili nyota huyo ambaye tayari ameshaanza mazoezi na timu ya Yanga.
Na nikutajie tu wachezaji wa kigeni ambao wapo ndani ya klabu ya Yanga kabla tuja kwenda kuchambua kidogo usajili huu wa beki huyo wakati na wakati mwingine akicheza upande wa kulia Frank Kwabena, Djigui Diarra, Yao Attohoula, Chadrack Boka, Max Nzengeli, Duke Abuya, Pacome Zouzoua, Prince Dube, Ekua Celestin, Andy Boyeli, Mohamed Doumbia, Lassine Kouma, Balakonte pamoja na Frank Assinki. Assinki ni tukiangalia Nkini, Yanga wanazidi kujiimarisha. Huku kuna Chadrack Boka, alafu kuna Zimbwe. Huku Frank Kwabena, alafu kuna Israel Patrick, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Assinki wakati mwingine anarudi pale atacheza na kina Baka na Dickson Job.
Ni usajili mzuri. Ni usajili mzuri wamefanya kwa sababu tayari ni mchezaji ana uzoefu, lakini anaijua ligi yetu. Lakini wasiwasi wangu mimi ni hapo kwenye hiyo nafasi ya katikati ambapo anaelezwa anaenda kucheza.
Kucheza.
Kwa sababu na rekodi hapa nafikiri wachezaji zaidi ya watatu au wanne wamekuja pale na wamekosa nafasi. Ni sehemu ambayo kina Gift wamekuja, Dumbia wamekuja pale wamekosa nafasi.
Gift Dumbia.
Mwamnyeto mwenyewe ambao tunamuona ni giant, ana uwezo wa juu, lakini bado kuna wakati mwingine anasubiri kwenye ile nafasi. Nafikiri ni sehemu ambayo kuna watu wawili wameshajiwekea base yao, na ukiwaona sio kwenye klabu tu, wanacheza pia kwenye national team. Yeye labda kama ataenda kupambana huku pembeni. Huku pembeni huku anaweza, lakini kwa hapa katikati sijui, labda aje na package ya tofauti sana kwa sababu ya jinsi ile base ya ile safu ya ulinzi ya Yanga, mabeki wa kati, jinsi ambavyo imejitengeneza. Baka ameshaonesha kwamba ni ile ni position yake. Yaani sasa umsubiri apate kadi au umsubiri aumie.
Lakini mimi hapo hapo afu nani Nkini, kulikuwa na ulazima kwa nasema kuna mahitaji ya defender kama Assinki ndani ya klabu ya Yanga
Ya, inawezekana mwalimu kuna kitu amekiona. Unajua mwalimu ndo mwenye timu.
kwake.
Kuna kitu amekiona na akaona ya kwamba anahitaji kupata mtu kama huyo.
Yes, eh?
Ya, lakini changamoto inaokuja hapo ukinitajia hayo majina, ina maana yule ambao tunamuona hapati nafasi sana yuko kwenye mlango wa kutoka kama huyu anaingia.
Wa kutoka.
Yaani huna hata haja ya kujiuliza sana kwa sababu
Yes, eh. Na yupo na anajulikana, sio?
wapo kuna wachezaji kama wawili, mmoja wapo anaweza akampisha. Huyu ana kauli yake moja anakuambia ukiona anapasha kipa.
Yu anatoka kipa.
Sio kwamba akipasha kipa
Anatoka kipa, sasa atapasha kipa atoke striker. Ukiona kipa anapasha, jua kipa ndo anayetoka.
Yaani umeelewa sasa. Kwa hiyo kuna mmoja lazima ampishe.
kuna ile mabadiliko ya lazima wakati mwingine.
Labda unajua
Unajua kwa mfano mimi hapa huu ni mtazamo wangu mimi. Mimi sikuona ulazima wa Young Africans kumsajili huyu Frank Asik. Yeah? Na naiona nafasi yake ataenda kustruggle sana sana. Nishakwambia hata kwenye usajili wa Dumbia, wakumbuka? Nikwambia Young Africans wamemsajili Dumbia, sijui wameona nini kwenye eneo la center back, lakini simuoni Dumbia kupata nafasi.
Nafasi.
Yes, akaondoka bila kupata nafasi, wakamsajili Gift. Gift wale yule Gift alikuwa Sports Club Villa.
Fred. Gift Fred ya.
Villa Uganda.
Na yule naye nikamtazama, nikampitia, nikaona hata sioni kama anaweza kufit kwenye utaratibu wa Young Africans, wakaachana naye. Sasa kwenye mtazamo wangu ule ule ambao nilimuona Gift na Dumbia, namuona pia Frank Asik. Kwa sababu ukiangalia Frank Asik msimu mzima wa msimu jana amehudumu kama center back kwenye eneo ambalo Singida Black Stars.
Singida.
Kwa sababu ukiangalia kwa nini alikuwa anacheza pale, huo ni mtazamo kwamba ana uwezo wa kucheza fullback ya kulia, lakini eneo ambalo yeye analimudu na kulicheza very comfortable ni center back.
Mechi chache sana amecheza pembeni. Center back.
Singida Black Stars msimu uliomalizika, eneo la pembeni kulikuwa kuna mtu mmoja anajua sana boli, anaitwa Kofi, Andy Kofi.
Ande Kofi.
Yes. Na kushoto kwa kuna mtu Ibrahim Imoro.
Ibrahim Imoro.
Eneo la katikati hapa kulikuwa kuna watu zaidi ya wanne.
Trabi. Kuna yuko Trabi alikuwa anacheza na Kenneth Wilson Juma.
Kwa kuna Trabi, kuna Kennedy, kuna Edo Manyama, alafu kuna yeye. Bahati nzuri option ya mwalimu ikawa inamchagua yeye pamoja na Trabi kuzima lile eneo. Kwa hiyo angalia namna ambavyo alikuwa akitumikia hiyo nafasi kwenye alipokuwa Singida Black Stars. Unamwona ni beki ambaye alikuwa comfortable, ni beki mwepesi, sina mashaka na uwezo wake kucheza eneo hilo hata kidogo, sio? Anatoka Singida Black Stars anakuja Young Africans, anazungumzwa kama ni mchezaji ambaye anaweza kukupa option mbili, anaweza kucheza eneo la center back na anaweza kucheza eneo la fullback ya kulia. Fullback ya kulia kwangu mimi kwa Young Africans, huyu Frank Asiki, hawa waliokuwepo hawawezi kuwafikia kwa uwezo waliokuwa nao. Sio kwenye kuoverlap, sio kwenye kukaba. Ukimwangalia Kibwana Shomari namna ambavyo analihudumu lile eneo, ni mchezaji ambaye amejiwekea eneo lake kwamba siku Young Africans wakihitaji kumkaba mtu kwa 100% bila makosa yoyote, Kibwana anaweza kukupa hiyo huduma bila mashaka.
Kibwana Shomari.
Ukimhitaji mtu ambaye anaweza kuoverlap na kukaba kwa wastani, na mtu ambaye anaweza kukupigia mipira iliyokufa vizuri na cross walau kwa wastani wa 50% mpaka 60%, Israel Mwenda anakupa hiyo huduma vizuri kabisa, sio?
Ndio. Izra.
Kwa hiyo unamuona huyo Frank Asiki, ili eneo tayari lishamshinda. Kumbuka hapo hapo kuna mtu anaitwa Yao Kouassi Attohoula ambaye yuko majeraha. Msimu uliopita alipata majeraha ya muda mrefu na hivi karibuni nimeona anaanza kurejea, lakini I'm not sure kama atarejea lini. Sasa fikiria Attohoula anarudi msimu wake wakati yuko fit 100%, Attohoula alionyesha utofauti baina ya mabeki namba 2 na yeye. Yaani mtu ambaye alikuwa anaweza kufikia walau ya kila alichokuwa nakifanya alikuwa ni Shomari Kapombe. Tena ilikuwa kwa mbali, kwa sababu alikuwa anakuofa assist nyingi, anakuofa namna ambavyo anakupa ule wastani wa kukaba na kuoverlap, alikuwa anafanya kwa wastani.
Sawa.
Sasa huyu Frank Asiki kimwangalia mimi kwenye eneo hili la fullback right kwa Young Africans, simuoni kama anaweza kuingia hata kwa 40%. Sasa nikija kwenye ile eneo la center back hapa, namuona kama ni mchezaji ambaye anaenda kustruggle pia.
Sawa. Rashid, wakati unaendelea, wachezaji wa kigeni ambao wapo kwa wananchi mnawatazama pale, kuna wachezaji Djigui Diarra, yuko Yao Kouassi, Shadrack Boka, Max Nzengeli, Duke Abuya, Pacome Zouzoua, Prince Dube, Ekwa Celestin, Andy Boyeli, Mohamed Doumbia, Lassine Kouma, Bala Conte na Frank Assinki. Wachezaji takriban 13. Sasa wachezaji 13 umesema ukiona kipa anapasha anaingia ni kipa, anayetoka ni kipa, si ndio? Katika hawa wageni sinabidi mmoja apungue ili ampishe huyu.
Yeah. Lazima wabaki 12.
12 kwa mujibu wa kanuni.
12.
Kama kanuni haijabadilika. Tuwe tuwaze, ngoja kwanza.
Haijabadilika wapi ndio 12?
Kama kanuni
12.
Haiko
haijabadilika.
Kabla ya huyu ina maana walikuwa 12.
12 kaka.
Baada ya kuingia huyu wanakuwa 13.
Wanakuwa 13. Kwa mmoja lazima atoke.
Nani unafikiri Nkini anaweza ka mlango wa kutokea?
Mimi nafikiri uwezo wa Yao ni mzuri sana, lakini majeraha yanamponza. Naona ana mlango wake wa kutoka umeshafunguliwa.
Ushafunguliwa
Kwangu sioni mtu mwingine yote ambaye anaweza akampisha hapo kwenye, unless kuwe kuna usajili mpya umeingia Yanga ambao mwalimu ameangalia akaona kati ya hawa siwezi kufika naye, lakini nafasi ya Yao nafikiri kwa sababu ya majeraha, mimi ukiniambia nitakwambia ndio sehemu ambayo kuna nafasi yake.
ya kumpisha Assinki.
Yeah.
Rashid.
Yeah, of course ni Yao Attohoula ndio mchezaji ambaye kwangu mimi kwenye listi ya wachezaji ambao Young Africans watakiwa kuwapunguza, itabidi wampunguze yeye kwa sababu eneo lake tayari kuna watu wanalihudumu vizuri na yeye majeraha yamemweka nje kwa muda mrefu.
Ase?
Maana yake unless otherwise Yanga ambacho watachokifanya watamtoa kwenye listi ya wachezaji ambao wataanza kipindi hiki, alafu waangalie namna ambavyo ataendelea kujitibia akiwa Young Africans kama wanampenda sana, manake waendelee kumtunza huku akiendelea kufanya mazoezi na timu, huku akisubiria dirisha dogo, huku akiendelea kufanya assessment ya hawa wageni ambao wamekuwa nao.
Sawa.
Kwa kipindi hiki ambacho wanaendelea kuwatazama hawa na assessment ya majeraha yao, wataangalia kwenye dirisha dogo kama kuna mmoja wanaweza kumpunguza ama la, then wamwangalie.
Sawa. Au
Otherwise nafikiri wanaweza mkono wa kwaheri.
Na nikwambie tu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club wamethibitisha kukamilisha usajili wa kiungo fundi Neo Maema kama mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini. Kiungo huyo amedumu kwa miaka 4 katika klabu hiyo ya Mamelodi na kufanikiwa kushinda mataji ya ligi kuu nchini Afrika Kusini. Neo Maema yuko kwenye ngamia na hapa na bila shaka yoyote ni sehemu ambayo inaitwa Giza pale nchini Misri katika jiji la Cairo.
Kwenye pyramids uko wanapoishi.
Giza, mitaa ile.
Inshallah. Sijafika lakini nitafika.
Ile mitaa Rashid ilikuwa kila siku lazima nipite mara tatu mara nne.
Ala. Kwa lile basi kwa mbali na uliona linapita ndio nipeka wageni ba.
Nafikiri ni usajili mzuri bila shaka, na unaona picha ambayo inaonekana ni katika maeneo ya tunasema vivutio ama Simba wakifanya utalii katika eneo la Giza kule ambako ndiko zilipo zile pyramids. Ukifika Misri katika jiji la Cairo, kama hujafika hapa wenyewe wanakuambia bado hujafika Misri. Yaani ukifika pale Cairo alafu uondoke hujafika huku Giza, wanakuambia bado hujafika Misri. Ili ufike Misri lazima ufike kule kwenye zile pyramids. Ukitoka kwenye pyramids unakuja sio pale pameandikwa Giza. Ukishatoka huku unaenda pale Meidan Tahrir ama Tahrir Square.
Tahrir Square.
Kwenye jumba lao kubwa kabisa la makumbusho pale kuna historia ndio inapoanzia pale.
Ndio kwenye na si ndio kuna heka heka zinapoanziaga pale.
Kwa hiyo pale kuna jumba la makumbusho la Misri toka miaka hiyo. Kwa hiyo unaona zile pyramids wana kubwa kabisa ziko pale tatu. Lakini sasa zikajengwa zingine kama kuzilinda zile tatu ambazo toka enzi hizo na hizo zipo. Kwa hiyo ukifika pale unaweza kuziona mbona ziko 8, 9, 10, lakini asili zenyewe ziko tatu.
Tatu.
Hawa ni Simba Sports Club wakiwa katika utalii ndani ya jiji la Cairo. Tukizungumzia hasa usajili wa Maema ambaye sasa hivi tunamuona kwenye michuano ya CHAN.
Tulimuona washato
Washaondoka, tulimuona, yes. Rashid uko makini sana. Tulimuona kwenye CHAN. Lakini unaona ni chaguo sahihi kwa Simba Sports.
Ni chaguo sahihi. Ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri. Shida na kikubwa ambacho anatakiwa kufanya ni kupambania nafasi kwenye kikosi cha Simba. Mchezaji kwenye misimu miaka 4 amecheza mechi 120. Kwa wastani wake ina maana ni mechi 30 kwa kila msimu. Na namba zake huwa ukiziangalia namba zake hazikubebi sana kwa sababu ana magoli 14, assist 13 kwenye kipindi chote hicho.
Mechi 120.
Unaweza kwenye mechi 120. Kwa hiyo una uwezo wa kuzichukua zile ukasema mbona kuna
Ana assist ngapi?
Ndio.
13.
Mechi 100.
120.
Yaani assist ambazo kazipiga Fei msimu huu peke yake.
Sasa uko mimi sijakompare.
Yeye kaziishi kwenye mechi 120.
Lakini ndio namba ndio uhalisia ulivyo.
Assist ndio uhalisia au sio uhalisia?
Kwenye namba hakuoneshi ya kwamba ana kitu kikubwa sana. Lakini kwenye level ya uchezaji, mchezaji ambao anapata hata nafasi ya kucheza Afrika Kusini na anakuwa kapteni kwenye michuano ya CHAN, nafikiri ni mchezaji mzuri.
Ndio. Mchezaji mzuri.
Shida ni nafasi anayocheza na kile ambacho alikifanya Ahoua msimu uliopita.
Okay.
Mfungaji bora wa ligi, alifanya kazi kubwa sana kuifikisha timu yake mpaka fainali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Nafikiri nafasi ile kama ndo nafasi namba 10 ambayo mwalimu anategemea Maema acheze, kutakuwa kuna vita kubwa sana na kutakuwa kuna lawama nyingi sana, kwa sababu mchezaji mpya akija, ina maana mechi ya kwanza ya pili kama hamtafanikiwa akiwa uwanjani alafu mchezaji bora kakaa nje, nafikiri lawama zitaanzia kwa mashabiki.
I see. Mpya.
Lakini kwenye usajili mimi sioni kama Simba wamekosea.
Okay, sawa. Naam.
Wanaofa mchezaji mwenye experience miaka 29, nafikiri ana uwezo wa kuwasaidia kitu kikubwa sana.
Wekundu hao wa Msimbazi Simba ambao wako pale nchini Misri katika jiji la Cairo pia walifanya ziara katika mto Nile ule ambao unamwaga maji yake katika bahari ya Mediterranean. Kwa hiyo Mashariki ya Kati wakiwa wanajaribu kupita huku na huku, fanya mazoezi kujiandaa na msimu, lakini hawakuacha kufika sehemu ambazo za kihistoria. Kumbuka Mashariki ya Kati ni maeneo ambayo ya kihistoria sana. Kwa hiyo unapata vile vile kumbukumbu hiyo ya kutembelea maeneo hayo. Picha ambayo iliyotoka tumeona wakiwa pale Giza, kutazama zile pyramids. Lakini nikwambie pia ni maeneo ambayo klabu ya Al Ahly ya Misri wenyewe ndio iko kule maeneo ya Giza. Lakini ukiwazungumzia Zamalek, wao wako karibu kabisa na pale Maidan Tahrir ama Tahrir Square. Kwa hiyo Zamalek wako mjini zaidi katika jiji la Cairo. Al Ahly wao wako nje ya mji.
Ya mji.
Kwa hiyo
Na ndio maana utulivu wao mkubwa kuliko Zamalek.
Pyramids wako wapi?
Pyramids. Pyramids wako mjini, wako mbali na ile city center ya kwao ya pale Cairo.
Wako mjini.
Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Simba wanatalii na kupata maalumati ya katika jiji lile la Cairo. Klabu ya soka ya Simba pia itazindua jezi mpya watakazotumia katika msimu mpya wa mashindano mbalimbali unaotarajiwa kuanza mwanzoni wa mwezi Septemba. Hassan Hemedi Mvula anakuja na undani wa taarifa hiyo ifuatayo.
Katika mahojiano maalum, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jayrutty Investment Company Limited, Joseph Rwegasira, yenye jukumu la kuzalisha na kusambaza jezi za Simba Sports Club, amesema uzinduzi rasmi wa jezi hizo utafanyika Jumatano ya Agosti 27.
Kwa ni siku muhimu sana kwa Simba Sports Club pamoja na Jayrutty Investment East Africa Limited kama wazabuni ambao tumepata hii kandarasi ya kudesign, kutengeneza na kusambaza jezi zote za Simba Sports Club na vifaa vyote vya michezo vinavyohusisha nembo ya Simba Sports Club kwa miaka 5. Kwa hiyo kulingana na kandarasi yetu sasa ndio tunaanza rasmi. Kwa huu utakuwa ni uzinduzi, tutaenda kuitumia katika msimu mpya mwaka 2025 2026. Kwa hiyo tarehe 27 ni siku muhimu sana kwa sababu sasa ndio pale ambapo mashabiki wa Simba Sports Club wataenda kuona jezi mpya ambayo itaenda kutumika na timu yao ya Simba Sports Club.
Wakati mashabiki wa klabu hiyo kongwe hapa nchini wakisubiri kwa hamu kuona ubunifu wa jezi hizo, taarifa nyingine njema ni kwamba basi zuri jipya la kisasa la timu hiyo tayari limekamilika na muda wowote kuanzia sasa linataraji kuwasili hapa nchini.
Kulingana na mkataba wetu ambao tuliingia na Simba Sports Club, swala basi ni kwamba nitakiwa nilete mwezi wa 11 Novemba. Leo hii tuko August, si ndio? Kwa technically na miezi mitatu bado ya kuleta basi. Ila nikamwambia I will do my best, na kwa sababu linaendelea vizuri, liko vizuri. Nadhani by mwezi wa 10, mwishoni mwezi wa 10 basi litakuwa limefika. Na sio tu basi la kawaida, ni basi zuri. Itakuwa basi zuri sana. Na wana Simba watalipenda. Haitakuwa mabasi kama mnayoona ya wachezaji. It will be kitu cha tofauti. Yeah. I don't want to spill out the beans, kupasua siri kwamba litakuwaje, but nawahakikishia ni basi zuri, zuri sana.
Mbali na hayo, Rwegasira amezungumzia pia mipango ya ujenzi wa uwanja wa kisasa wa Simba Sports Club, hatua inayolenga kuimarisha miundombinu na hadhi ya klabu hiyo ndani na nje ya taifa hili.
Swala la uwanja tukasema tunaanza kudili na utengenezaji wa uwanja mwezi wa kwanza ya January 2026. Kwa at least hapo nitakuwa tayari nimeshakaa kuanzia mwezi wa 7 mpaka January, tayari kuna muda ambao ni considerable ambao tunaweza tukaanza ukarabati wa uwanja wetu. Na nikuhakikishie tu michoro, wataalamu, zile preliminary zote zimeshakamilika. Zote. Wataalamu wa kuchora uwanja, sijui nini nini. Hapo tunajadili tu mambo ya initial cost na vitu vingine, yani ili watu waanze. Na nikuhakikishie after 2 weeks, labda wiki moja ijayo, kuna watu tayari kuna kazi wanaanza kufanya katika kufanya leveling ya uwanja. Mtaona nadhani Simba watashare na nyinyi. Kwa swala la uwanja linaenda vizuri. Tuko kwenye matayarisho na maandalizi.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Taarifa yake Hassan Hemedi Mvula ikielezea jinsi ambavyo Simba, mdhamini wa Simba wamejipanga kwelikweli. Basi linakuja mwezi mmoja ujao, miezi miwili ijayo.
Lakini uzinduzi wa jezi ni siku chache tu ambazo zinakwenda kuzinduliwa Agasti 27 na miundombinu mbalimbali ambayo amezungumzia Rashid, basi linatua pale uzinduzi wa jezi tarehe 27. Aha. Na umemsikia mwingine alikuwa anazungumza
Tajiri. Sawa. Kikubwa siku kuona vilabu vyetu vinapiga hatua. Yes. Na ukiiga kilichokuwa kizuri ni jambo jema, kwa sababu unakuwa unachochea maendeleo kwa watu wengine.
Jambo jema.
Yes, ni kitu kizuri kwa sababu yeye ni mtu ambaye amejitanabaisha kwamba ataipeleka Simba kwenye hatua moja, na hatua ambayo Simba wanahitaji katika ujengaji wa timu yao. Ni kitu kizuri zaidi.
Okay.
Utekelezaji ni jambo la msingi, lakini kwenye jezi amenishtua kidogo.
Kwenye jezi amekustua.
Yes. Yeah.
Kwa nini?
Yani manake kwenye ile jezi ambayo tumeiona haitakuwa ile, manake Simba watazindua jezi zingine tena.
Nyingine.
Mimi I'm not sure kama anaweza kuja na kitu kizuri zaidi ya kile ambacho tumekiona.
Kwa hiyo ulichokiona kile
Nafikiri angepromote kile kitu tulichokiona kingekaa, hawezi kuleta kitu kizuri zaidi ya kile.
na kikija kizuri zaidi ya kile ina maana uta salute.
Take my words.
Kile ni kizuri sana kuliko hata kinachokuja.
Yes. Yeah, mimi sinakwambia. Unajua mtu akishaona kitu kizuri kinakaa akilini. Ili ukifute kile kilichokuwa bora, kilipaswa kile kiishe, kichoke machoni mwake, ndio mletee kitu kipya. Ukileta kitu kingine kwenye kile mbele ya kitu kizuri, atachokifanya atafanya comparison ya kile alichokiona na kile ambacho nakileta.
Okay.
I'm not sure kama hicho ambacho kitakuwa tofauti na hiki. Ila tu mimi ushauri wangu, ile jezi ambayo wanatambulishia wachezaji ni jezi ambayo imeshakubalika na watu wote walikubali kwamba hii jezi kali, si ndio bwana?
Nzuri.
Hata wapinzani wao wamekubali kwamba hii jezi nzuri. Sasa ya nini kujikuna kuna sana, utajichuna ngozi. Umeona bwana? Hiyo ndo watu wamekiona, wawekee watu sokoni, watu wanunue, wasupport, mambo mengine yasogee.
Sawa Rashid.
Wamekuja na rangi nzuri ya nyeupe tumeiona, blue tumeiona, si ndio bwana?
Na nikwambie tu matajiri wa jiji, klabu ya Azam FC hapo jana ilishuka dimbani dhidi ya timu ya AS Kigali ya pale nchini Rwanda katika mchezo wa kirafiki ambako Azam FC walipoteza kwa goli 1-0. Mchezo huo wa kirafiki ni miongoni mwa maandalizi kuelekea katika msimu ujao wa ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika.
Kama ilivyokuwa kwenye mechi iliyopita dhidi ya APR. Kadi ya njano anaonyeshwa Hamisi Yasini, mlinda mlango wa Azam. Pasi ya kurudisha ilikuwa ni fupi kutoka kwa Ashraf Kibeku.
Na tazama goalkeeper alivyokwenda kucheza ule mpira Nkini, kulikuwa hakuna namna.
Yeah. Yeah.
Namna ikuwepo.
Au namna ilikuwepo Nkini?
Alopiga pasi ndo alokosea.
Alopiga pasi
Ndo alokosea. Alorudisha kwa kipa alimpa pasi fupi sana.
fupi
Kwa goalkeeper kwa sehemu aliokuwa anakuja kuufikia mpira ilikuwa ni shughuli pevu kwake kufika pale. Kwa hiyo nafikiri ni pati ya maandalizi. Ukiwa kwenye maandalizi ya msimu, vitu kama hivi ni vizuri vionekane mapema.
Vionekane.
Kwa sababu baadaye una uwezo wa kujirekebisha.
Sio kufichwa.
Yani hivi lazima mwalimu aone, sababu akishaona hapo baadaye anaenda kurekebisha.
Aone.
Kuja kwenye ligi, na maana haya makosa tena hayatakuwepo. Sababu hizi ni mechi za kujipima nguvu. Nafikiri mwalimu lazima arizike, aone ya kwamba hichi lazima nikakifanyie kazi ili kisijirudie siku nyingine.
Kazi. Okay.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri na niwapongeze Azam kwa aina ya mechi ambazo wamepata za kujipima nguvu.
Okay.
Mechi zote ni tough.
Ni tafu
Ya, ni mechi tough ambazo zinawaonesha kwamba wanatakiwa wafanye nini ili kuja na kikosi bora zaidi. Unajua ukiwaangalia Azam wana wachezaji wengi sana wageni.
Wengi wa kigeni.
Kwa hiyo lazima ucheze mechi ambazo ni tough kidogo zikuoneshe njia ambayo unatakiwa upite.
Okay. Rashid ulisema kulikuwa na namna ingewezekana kwa goalkeeper ile kosa alilofanya.
Kwenye namna, unajua maeneo kama yale, magokipa nao wajifunze, kwa sababu waangalie namna bora ya kujifunza. Kwa sababu mimi simlaumu Yasin, ni gokipa kijana na kuwa bado najua hata angekuwepo gokipa mzoefu huenda asingefanya vile.
Pale itakiwa afanyeje? Pale itakiwa afanyeje?
Angeenda kumdanganya, at least angepeleka mwili chini. Yeah, kwa sababu yeye kapeleka mguu, manake kashamaliza. Manake unakuwa huna alternative.
Okay. Una option tena nyingine.
Lakini ukikimbia afu ukaona 50-50, kitu cha kwanza Ukipeleka mguu maanake huo una uhakika 100%.
Kucheza mpira.
Lakini ukiona una uhakika, tanguliza mwili. Umeelewa? Ukishaka kwenye shepu hii, manake yule atachokuwa anafikiria atafikiria kitu kingine. At least sasa ukienda down, ikienda yani ije referee hahukumu penalty kwenye mazingira ya kuonekana umemzuia kuendelea na safari.
Mshambuliaji.
Lakini ukishatanguliza mguu, hata kama ni mimi, basi nakuja tu kwenye juu ya miguu yako hapo.
Mguu. Sahihi.
Kwa sababu yule hata kama ule mpira ungerudi, kikubwa yule striker angegusanisha tu miguu ya ile na yule goalkeeper. Hata kama goalkeeper angefanikiwa kuondoa ule mpira, angepata faida ya kupewa lile pigo kubwa la penalty.
Alikuwa anapata faida na kupata mkwaju wa penalti. Na kwenye tukio bado tuko hapo hapo kwa Azam katika hatua nyingine Azam na mlinda mlango wao raia wa Sudan Mohamed Mustafa wamefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba. Afisa habari wa Azam FC Hashim Ibe amethibitisha hilo na tumsikilize.
Mlango wetu Mohamed Mustafa. Tumeachana na mlinda mlango wetu Mohamed Mustafa, na hii ni makubaliano ya pande zote mbili kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya club. Nafikiri watu wengi wanaweza kujiuliza kwamba ni kwa nini imetokea hivyo, ili hali ni mlinda mlango mzuri, ni golikipa mzuri sana, ni golikipa namba 1 ya timu ya taifa ya Sudan na amekuwa msaada mkubwa sana ndani ya klabu yetu tangu amejiunga na sisi. Lakini kuna nyakati zinafika kunakuwa hakuna namna nyingine, kama ambavyo watu wengi wanafahamu kwamba alikuwa majeruhi kwa muda mrefu kidogo na injury yake inahitaji muda mrefu sana kupona. Kwa hiyo tumejaribu kwa kadiri ambavyo tumeweza kumrejesha pia mchezoni na nini, lakini bado inaonekana kwamba anahitaji muda wa kupona zaidi. Kwa hiyo sisi kama club tumeona ni busara kwanza kufanya mazungumzo ya pande zote mbili, tumekubaliana na tunatamani, tunafikiri kwamba kuna siku Mohamed Mustafa atarejea tena kuwa mlinda mlango miongoni mwa walinda mlango wa Azam Football Club, kwa sababu ana legacy nzuri kwa muda mfupi ambao amekaa na sisi ameiacha na tunaiheshimu sana. Kikubwa zaidi ni kwamba kuna wachezaji wapya wameingia ndani ya timu na kwenye eneo hilo miongoni mwa magolikipa bora kabisa Tanzania Aishi Manula pamoja na Issa Fofana kutoka Ivory Coast ambaye anajiunga akitokea klabu ya Al Hilal. Hawa wote ni walinda mlango wazuri ambao tunaamini kwamba lango letu litakuwa salama. Kwa hiyo na wasihi mashabiki wa Azam FC wawe watulivu sana kwenye kipindi hiki, kwa sababu kile ambacho walikiona pengine kwa walinda mlango hawa waliopita watakiona zaidi kwa walinda mlango hawa ambao tuko nao sasa hivi. Yuko Zuberi Foba, yuko Manula, yuko Issa Fofana, yuko Hamis Chaima. Kila mmoja kwa wakati wake ana uwezo wa kudeliver kwenye timu kwa vile ambavyo inawezekana. Kwa hiyo jambo la msingi wakati huu ni kuwa pamoja kama timu na kuhakikisha kwamba tunakamilisha azma ambayo tumeiweka kwa msimu huu. Sisi tunatamani kuwa na wigo mpana sana wa wachezaji kwenye kila idara. Kwa mfano, falsafa ya mwalimu Ibenge ni kwamba tusiwe tu na mchezaji reserve kwenye kila sehemu, kila nafasi iwe angalau na wachezaji wawili, na hao wachezaji wao wanashindana wao kwa wao dhidi ya timu nyingine. Kwa hiyo leo atacheza Azam Sports 1, kesho atacheza Azam Sports 2, lakini kwa ufanisi ule ule.
Moments gani utazikumbuka zaidi kutoka kwa Mohamed Mustafa?
Mohamed Mustafa ametushindia big match, ametupa raha sana kwenye big match, Mzizima Derby 1, Mzizima Derby 2, zote amecheza vizuri sana. Mechi muhimu sana ambazo amefanya saves. Ni golikipa ambaye one on one hesabu maumivu, ana umbo kubwa, anatisha sana akiwa golini. Nakumbuka mechi moja tulicheza fainali ya FA Zanzibar, uwanja wa Amani dhidi ya Yanga, lakini Mohamed Mustafa endapo angekuwa legalega asingekuwa golikipa wa viwango hivyo, pengine tulikuwa tumeshafungwa magoli 3 au 4 first half, shughuli ingekuwa imeishia pale, lakini aliuma meno akakaza, akacommand line yake, tukapata kile ambacho tulikuwa tumekipata angalau kwa dakika 120, lakini ikawa bahati mbaya kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. So to me, respect kwa Mohamed Mustafa.
Panga sasa ndo limeanza, tutegemee kuona thank you katika wakati gani, kwa sababu mwezi unaelekea mwishoni na dirisha linaelekea kufungwa.
Of course kuna baadhi ya wachezaji ambao wataenda kwa mkopo wazawa, lakini kuna baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao tuko nao ili ku accommodate namba hii ya wachezaji ambao wameingia ndani ya timu yetu. Panga litatembea na halitembei panga kwa ubaya. Sisi kama timu tunajaribu kutafuta kitu kizuri kwa ajili ya timu. Kwa hiyo Pro ambaye amekuwa na sisi kwa muda amefanya kwa nafasi yake. Nafikiri mwalimu ambaye amekuja pia na machaguo yake ili kukamilisha projekti yake. Kwa hiyo sisi kama klabu hatuna namna zaidi ya kubless ambacho atakuwa amekiamua mwalimu, alafu Tutaangalia kwamba huko tunakwenda mbele panakuwa vipi, lakini kusema ukweli inawezekana hata baada ya mechi ya leo, hii mechi baada ya mechi ya AS Kigali tukaona thank you nyingine na kuendelea na kuendelea mpaka ambako utaratibu utakamilika. Kwa hiyo we appreciate kile ambacho wanafanya wachezaji wetu kwa ajili ya bendera yetu, lakini wakati mwingine pia inabidi kupart ways kwa namna hii.
Na baada tu ya kurejea kunako ligi kuu ya Tanzania bara, klabu ya Mtibwa Sugar imekamilisha usajili wa beki wa pembeni ya kulia Datus Peter kama mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar. Nyota huyo amewahi kutamba na vilabu mbalimbali hapa nchini ikiwa ni pamoja na Polisi Tanzania, Kagera Sugar na kabla hapo kabla hajajiunga na Mtibwa Sugar pia amecheza Mbao ya pale jijini Mwanza. Usajili Datus Peter Alex.
Yeah. Ni beki mzuri, beki kijana, ni miongoni mwa watoto wa Malale 50 hawa.
Eh?
Malale ndio aliwafanya hawa nchi ikawajua.
Eh.
Datus Peter kulia, kushoto kule unakutana na Yaya Mbegu,
Polisi hiyo.
polisi hiyo, afu katikati unakutana na marehemu Idi Mobi, na tano pale unakutana na Mkongwe. Na alikuwa nani yule? Alikuwa alicheza Yanga pia.
Hiyo ndani.
Sio Yonda na. Alikuwa mrefu hivi, si Mzanzibari yule. Bwana. Alafu ile timu ilikuwa na ile timu ilikuwa timu ile Malale aliipatia sana ile timu Malale 50 Care. Sasa nafikiri ni Datus bado kijana mdogo sana na napenda movement zake.
Ana kasi pembeni.
Japo yes alikutana na changamoto kwenye squad pia, kwa sababu Muhiru naye alikuja akaja vizuri sana kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza Datus Peter. Kwa hiyo mwalimu mwingine alipokuja akaja na option yake. Alitumikia baada ya Meki kuingia, nafikiri hakumtumia sana Datus, akaanza kumtumia Dickson Muhiru.
Yeah.
Baada ya hapo mabadiliko huwa yanatokea kwenye timu anapokuja mwalimu mpya.
Ndio.
Kila mwalimu huwa na namna ya uchezaji wake na namna ya uchezaji kunategemeana pia na mfumo wake, sio? So Datus kwa Mtibwa unaweza kusema ni uchaguzi mzuri kwa sababu lile eneo ambalo anaenda kucheza Datus pale, alikuwepo mkongwe Terminator,
Haruna.
Haruna alikuwepo pale msimu wa mwaka jana na akisaidiana na bwana mdogo mmoja anaitwa Kazi. Kazi namba 3. Yes, kuna bwana mdogo mmoja hivi alikuwa nazima eneo lile. So atakuja ku
Walikuwa under 20 eh? Wale walikuwa beki ya kulia na kushoto.
Unasema Kasami na Kazi. Ndio kwa 2 na 3. Yes. Lakini kwa ongezeko la Datus nafikiri ni fullback mzuri. Mimi napenda namna Datus anavyocheza.
Okay.
Yes, ni mshambuliaji. Yani anacheza kama mshambuliaji, yani ni wale wanasema wing back. Ni moja kati ya mabeki wazuri sana.
Wazuri.
Yes, na umri wake pia unampa nafasi ya kufanya kitu kikubwa.
Okay.
Ni usajili mzuri kwa Mtibwa.
Naam, ni usajili huo wa Mtibwa Sugar kutoka pale Mvomero Turiani mkoani Morogoro, ambayo imerejea ligi kuu ya NBC na sasa na wao kidogo kidogo tu, si timu ambayo ina makeke sana kusajili wachezaji kutoka nje ya pale Manungu. Wao kawaida wanawapandisha vijana wao alafu wanawatengeneza, safari yao inakwenda eh?
Yani huo ni utaratibu wao. Huo ni utaratibu wa Mtibwa.
Huu ndio utaratibu wa Mtibwa Sugar.
Yani Mtibwa wanaweza kuletea under 20 watano, alafu katika dirisha dogo wote wanatakiwa na timu nyingine.
Kuwaona wanachukua hivi inakuwa ni mara chache, na hata Datus Peter akiingia Mtibwa ukiwatazama unaweza ukasema ni miongoni mwa wachezaji pengine wamepandishwa nao kutoka under 20. Bado Datus Peter kijana kijana hivi. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho kitaendelea ndani ya mashamba ya miwa pale Turiani Mvomero. Tukitoka hapo kwenye taarifa hiyo ya Datus Peter, nikwambie tu Wajelajela Tanzania Prisons wenyewe wamefanikiwa kumsajili mshambuliaji Neva Kaboma kutoka klabu ya JKU ya Zanzibar kwa kandarasi ya mwaka mmoja. Kiungo huyo alifanya vizuri akiwa na kikosi cha JKU na kushawishi uongozi wa Prisons kumsajili hasa katika mashindano ya Muungano pamoja na ligi kuu ya visiwani Zanzibar. Sikuwahi kuwa na shaka na wachezaji kutoka Zanzibar.
Ya, na unajua krimu ya Zanzibar unaweza ukawapata wachache, lakini akitoka Zanzibar akija huku bara anaonyesha uwezo wa juu sana.
Ndio uwezo.
Huyu nilimfuatilia mimi kwenye ligi ya Zanzibar. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana.
Na kikubwa ambacho Prison wanatakiwa kufanya ndio kupitia huku, kwa sababu unakumbuka msimu uliopita hawakuwa vizuri sana.
Hawakuwa vizuri ya
Kwa hiyo wanahitaji lazima kutengeneza timu bora, na sehemu ambayo Prison walikuwa na shida sana msimu uliopita ilikuwa ni sehemu ya ushambuliaji.
timu
Ukiangalia namba yao ya idadi ya mabao ambao walifunga ni machache sana. Kwa nafikiri wanatakiwa lazima kuanzia kwenye aina ya wachezaji hao. Sina shaka na uwezo wake. Naamini ana uwezo wa kuwasaidia sana kwenye ligi yetu.
Kwenye timu yao ya.
Yeah.
Na usajili ukiwa bado unaendelea na timu ambazo ziko katika ligi kuu ya NBC, kipindi hiki wanaangalia wapi kuna mapungufu, wanafanya usajili kujiweka sawa, lakini kuna zingine kama alivyosema Rashid jana, wanaita wachezaji wote na kufanya scouting pale kwamba nani anatufaa nani hatufai, wanawaweka kwenye timu, alafu muda ule wa pre-season unakaribia kuisha, takriban wiki moja, timu inaingia kambini, alafu ikianza ligi kuu ya NBC wanapaki basi. Si ndio Rashid?
Kwa sababu si mnakuwa mna maarifa mengine.
Ndio timu inaanza kuchanganya kidogo kidogo. Kwa hiyo mkutoka ile moja kwa moja inakuwa ni mtihani.
Unajua timu,
Kwa hiyo mnapaki basi, mnatafuta angalau hata pointi moja mnakwenda.
unajua kukaba
Kuna timu msimu uliopita ilifanya utambulisho wa wachezaji kwenye dirisha dogo.
Ken Gold.
Ken Gold. Yaani ile dirisha dogo wenyewe ndio walitambulisha wachezaji.
Wachezaji na hueni ilipatikana
Marehemu alipata nafuu.
Walikuwa na wachezaji wapya 14.
Ipatikane wapi?
wachezaji wapya 14.
14 na bado ilishuka daraja. No.
Se.
Lakini mimi ushauri wangu kwenye hizi klabu za ligi kuu, hichi ambacho kinafanyika sasa hivi kifanyike sasa hivi. Yaani kama una mpango wa kumwacha mchezaji, malizana naye sasa hivi ili aangalie changamoto nyingine.
Mwache
Kuja kumwacha mbakiza wiki moja, umeshamfungia dirisha la kupata timu sehemu nyingine.
sehemu nyingine. Pakwenda anakuwa hana sawa.
Ya. Kwa hiyo sasa hivi ndio muda sahihi. Malizana naye sasa hivi, chukua mwingine muweke pembeni naye aanze kusafa na meneja wake sasa kutafuta timu nyingine, ili tusije tukawapoteza wachezaji. Kwa sababu kuna wachezaji wengi sana wazuri kama alivyosema Rashid ni kwamba mwalimu anakuja ana staili yake ya kucheza. Wewe sio kwamba ni mchezaji mbaya, lakini mwalimu hawezi kutumia kwa sababu hauendani na staili yake. Lakini wewe una uwezo wa kwenda kucheza Kagera tena ukacheza vizuri kabisa first 11 kwa sababu unaendana na staili ya mwalimu. Kwa hiyo ni vizuri mwanzo, yani hapo mwanzo mwanzo umalizane na wachezaji ili waende wakajitafutie malisho sehemu nyingine. Nafikiri itakuwa ni jambo zuri sana kama ikifanyika hivyo.
Na hiyo ndio inakuwa sababu ya kufukuzwa kwa makocha.
Yeah.
Kwa sababu wewe kocha unakuwa unaamini huyu mchezaji hawezi kunisaidia kwenye utaratibu wangu wa kucheza. Ila viongozi wanaamini huyu ni mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri.
Sasa utakapoenda pale, unavyoenda mechi ya kwanza unapasuka, ya pili unapasuka, ya tatu unapasuka, mjadala unakuwa sio timu kufungwa.
Haya. Inakuwa mjadala unakuwa
Yaani mjadala unakuwa ni wewe. Na ukiwa wewe manake viongozi wanafanya reference. Huyu alituambia sisi Philip Nkini hajui boli. Leo hii kamleta mtu ambaye yeye anasema anajua boli. Timu yetu inapasuka mechi ya 4. Huku sio utamaduni wetu.
sawa.
Alafu jamaa yule kule anaenda kuwika.
Huyu ni tatizo. Alafu ukiangalia unasema, huyu si ndio alisema hajui mpira yule?
Wewe wanadili na wewe.
Mbona yuko vile? Hebu huyu atoke.
Na wauaji wa Kusini, klabu ya Namungo yenyewe imekamilisha usajili wa wachezaji wawili ambao ni Herbert Lukindo kutoka Ken Gold iliyoshuka daraja na Lucas Kikoti kutoka Coastal Union ya Tanga ambao walijiunga nayo akitokea klabu hiyo ya Namungo. Tayari nyota hao wameshaanza maandalizi ya msimu mpya na klabu hiyo ambayo imeweka kambi katika jiji la Dodoma. Namungo imeshatambulisha nyota 6 mpaka sasa, Namungo wa wauaji wa Kusini. Taarifa nyingine ni katika yale maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi ya elimu ya watu wazima anayeandaa tamasha la michezo litakalofanyika Jumamosi Agasti 23. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika tamasha hilo. Rashid, turudi kwenye usajili wa wachezaji wawili Albert Lukindo pamoja na Lucas Kikoti.
Na Kikoti.
Siku moja tulisema hapa wachezaji wa ligi kuu viwango vyao kwa 80% vinafanana.
Kikoti.
Leo atatoka hapa, kesho atatoka hapa, ataenda hapa, timu ya ligi kuu. Kisha atatoka hapa, ataenda pale, ligi ya ligi kuu. Kikoti alikuwa Namungo, ameenda Coastal Union, amerudi Namungo. Herbert Lukindo alianzia Mbao, Mbeya City, Ken Gold, sasa Namungo
Yeah. Unahitaji experience player.
kwenye ligi eh?
Yeah. Wanasema anachokuja kukuofa Kikoti au Lukindo, Ni ule uzoefu wake kazini, kwamba kuna nyakati ambazo yeye pia alishazipitia wakati anajifunza kwamba timu yetu ikiwa kwenye nyakati hizi unatakiwa kufanya hiki, nyakati hizi unatakiwa tufanye hiki. Kuna utulivu unatakiwa uwe nao katika kuifanya.
Awe nao. Sawa Rashidi, nimekuelewa hapo na sawa, bado uko nasi na usiondoke, tunakwenda kwenye mapumziko.
Sasa